So guys, by now mmeona hiyo video. It's a very sad video. Mtu mzima akifanyia mwenzake kitendo kama hiyo. If you have not watched that video, uko hapo, please go and watch that video because mi hata sijui niseme nini. Yuzzy anateseka, sijui nipitishie Mike Martin awaeleze, but for me I'm speechless. Imebidi hata tuache kugojea any help from someone, tukuje sisi wenyewe juu tumeona ametupwa karibu na mto, wanamtesea, he's full of blood. Tukuje tuone kama tutampata kwa mto kama wamemtupa guys. Hata na shake Martin.
So guys, tumetumiwa video. These guys ni kama they are slaughtering people for export ama sijui. That video is very shocking guys. Niaje mtu anaweza pata courage ya kukatakata mtu hivyo, yani just leave him hopeless hivyo, unamkatakata aje? Alafu unamwatanisha hapo while he is alive. It is very shocking. Sisi tumengoja help, tukaona tukikaa hapa kungoja ngojea na hatufanyi kitu, tukaona tu tujaribu kuingia, tujaribu kufika kwenye tuliona wana dump hiyo miili, ndio tuone kama tunaweza trace, hata kama ni mwili ya Yuzzy, it will be, itakuwa tu sawa, tutatosheka. But hatuwezi toka kwa msitu tukijua ati Yuzzy alipotelea tu hivyo ama hana mabaki. So Cynthia, sijui tuanze
Yeah
kuteremka kwa mto ama
guys, I think tutaanza kuteremka kwa mto. Hataki ku waste any more minute.
tushike tu.
Guys, aka ndiko tumeona kalidi kenye kanaweza tupeleka kwa mto. Tumejaribu kutafuta any other way tunaweza fika, lakini tumekosa. Hii ndio tumepata. Unaona ni pahali hata gari zinapita.
Wanapitanga hapa. Ni kama wanapitanga hii wakienda kudump those bodies na huku.
Kumaanisha mwili. Ama wakisacrifice huku kwa mto, juu unajua maji itasaidia.
It's very, very, very. Hiyo ni unyama kabisa.
Guys, mi hata sijui niseme nini, sijui nianzie wapi, nimalizie wapi, sijui nini nimekanyanga. Soft hivyo. I hope tutakuwa safe, hawatakuja. Hope leo tutapata Yuzzy yake.
We are going to try our best. Ngoja help yenu guys.
Yes.
At least tupate backup, hata kama ni ya officers watatu hivi wanne.
Yeah. Pia mnaweza piga simu, namba ya Yuzzy iko hapo kwa bio, ucommunicate na sisi. Unaweza, you can communicate in other way. Juu mtu kuteswa ifikie hapo, it's not worthy. Martin, hope tunaenda tukiwa pole pole.
Ni pole pole tu, hakuna kukimbia.
Kuna maumbu ama ni mainzi juu ya mwili zenye zimetupwa huku.
Hizi ni inzi.
Hizi ni nzi.
Hata unasikia smell.
Guys, huku kuna nuka vibaya.
Inanuka vibaya.
I think huku ndiko wana hiding. Martin, naona nguo ya red pale. Ile ni nguo ya red ama ni damu, ni mtu amekatwa. Ile iko pale. Ile unaiona? Hiyo.
Ile I think ile ni nguo.
Ile ni nguo, labda hapo ndipo wanatolea watu nguo. Hebu tuendelee.
Aya.
Aki harufu inaweza fanya mtu hata asuffocate. Tupite hii ama hii. Guys, ndio ile mto.
Tusipite huko, tupite hapa.
Ile nini inatembea hizo panya za msitu eh? Tupite hii ama hii yenye tutaonekana. Ama tuchungulie hapa afu tujifiche hapa kwa majani.
Chungulie alafu ndio turudi eh.
Guys, hapa kuna njia mbili, kuna moja hii imejificha na ile inaonekana iko na mauchafu.
Ile hata
Ile ni tank, tumeona iko na mamwili ndani, hatutaoneshana juu ya copyright hapo YouTube. Guys, hii ndio mto, as you can see.
this is the river.
Hii mto ni deep sana. Guy, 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 guy. Sasa tulikuwa tumeona wanamtesea pahali kwa maji. Pahali sasa ndipo hatujui ni wapi. Pahali sasa ndipo hatujui ni wapi yake. Kuja tuende hivi kidogo ndani. Naona pale kuna bridge. Sijui tukivuka kama tutaenda kwa territory zao.
Kivuka. Ni kama tutaenda kwa territory zao. Unaona zile ya nini? Ni kama watchtower iko huko juu.
Oops. Uchunge usianguke kwa mto wake. Sijui kuswim. Pia haka ni kanjia lakini hatuta risk.
Hatuwezi ingia.
Sijui kanaenda wapi. Na hii ni bridge. Tu risk kuvuka.
Tuvuke ama tukae tu hivyo. Ama mimi nivuke kwanza.
Hebu vuka kwanza. Hebu vuka kwanza.
Niende niangalie angalie.
Na uchunge sana. Kwanza utest kama hiyo mti ni strong. Iko strong? Wa. Hai. Hiyo ijashikilia. Ijashikilia. Guy, wacha, wacha. Usianguke. Ungekuwa na hii mti yako, hebu jaribu hii mti yako.
Najua hata ni kama wamedestroy bridge ndio wasifikiwe.
He. Hiyo mti inapotelelea. Umefika mwisho?
Ah.
Wa.
Hatufiki, very deep. Very very deep.
Usirisk. Usirisk hata kidogo. Usijaribu. Eh? Umefika mwisho?
Guys, hii hapana.
Ha, guys, ni kama sisi search yetu ya Yuzzy itaishia hapa kwa hii side.
The river is so deep.
Tujaribu pahali pengine tunaweza vukia hata kama ni na huko mbele.
The river is very, by the way, it ni deep.
Haya. Hiyo mto ni deep.
I think they are using it ndio hata hizo mili zisiwahi patikana.
Ama wanazifunga jua mwili huwa ina float ikioza, labda akishakuua. Alafu unaona pale kuna nguo ile ya red, sasa umeanza kuiona clear.
Pale.
Ile nguo ukiona inamaanisha kuna watu wanakaa huku, wanakuja huku.
Na ni kama wanaifungianga either mawe inaenda chini.
Inaenda chini ndio isitokee.
Ndio isifloat.
Juu hata hii mto wenye inakaa, hizi ni nini? Nyoka za maji. Hizi.
Hizi.
Hizi ni nini? We. Hizo kama sio nyoka za maji sijui. Tutoke hapa, tuende pale pengine tulikuwa tumeona.
Twende tu.
Unahitaji usaidizi? Guys, aki sisi tuko na stress, aki tumezurura hii msitu kutoka asubuhi, saa hii ni jioni. Hatujapata any help. Bridge yenye tulikuwa tunatafuta tupitie ndio hiyo.
Tujaribu kuenda ile side nyingine. Tokezee pale.
Guy, yake mimi niko na stress aki guy, hata siamini yake. Guys, please, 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 tukiingia live jioni, come support us please guys.
Yeah, please.
Hata kama wapa pananuka vibaya, hata kama ni kulike guys, hata kama ni kusubscribe, hata kama ni anything, please do.
Wa, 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 wa. So unaona hapa panakaa pamekanyanga kanyangwa na watu. Hii maji ilikuwa inatumika.
Hii ni step.
Hizo ni footsteps. Hebu tuoneshe kwa kamera hizi footsteps.
Na hizi.
Hizi ni za maviatu kubwa, hizi maviatu za maaskari hizi.
Yeah, boots. Hizi ni boots.
Ni boots.
Hizi. Hizi ni boots.
Hizi ni boots. Na ndio ile ni kitambaa ile ya red. Kwa sababu unaona kaka gunia ndio tumeona kwa video hizi kamejaa damu tupu.
Ni yako.
Damu tupu. So after kumalizana na yeye waliacha kaka gunia hapa. Guys, it's so sad. Hii ndio spot Yuzzy alikuwa. Tumekuja tukafika, tujampata, hatujui kwenye yako, hatujui kama amebebwa na maji, kumejaa inzi kwa maji, unaweza waonesha mainzi, madudu. I think hizo zinakuja juu ya damu ama zinakuja juu ya kitu imeoza. Haya, hapo sio deep. Ni deep, unafika chini.
Deep.
Ni deep, ufiki chini.
Hii ni matope. Hii mtu akikanyanga unaenda tu unakuwa stuck huko ndani.
Unaenda ndani. Nashangaa vile tutavuka ile side ingine. Nadhani tukivuka ile side ingine tunaweza pata solution.
Unaweza pata something. Tunaweza enda kwa ile msitu huko ndani tujue kama
Kama kuna dudu huko ama kuna, imagine ni deep sana hii.
very deep. Very very deep.
Guys, we really need your help. Aki guys, sisi tumefika mwisho na Martin. Tumejaribu yetu yote, mbele, nyuma, kando, katikati. Tumejaribu everything, everything, everything. Tumejaribu kila kitu, kila kitu. Tumejaribu kila kitu kufanya. Tumejaribu kila kitu. Hii ni tishu iko na damu ama hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini hiyo? Martin, hii ni nini?
Hii iko na damu hiyo.
Tunafaa watu watusaidie tupate backup. Tutabeba hizi vitu ndio zikuwe kama fingerprints, pia tunazipeleka kwa lab.
Fingerprints.
Juu sasa tukisaidika na fingerprints tunaweza kutrace hao watu very easily, very easily, very easy.
Inakwambia hawa watu wanafungulia watu mawe. Hii ni mawe hii. Hii ni mawe.
Yeah, Martin. Unajua hata tuangalie hii side yake na tunaweza pata ama hiyo lori ikuje akenye inawaleta huku. Guys, this is the saddest day of my life. It is a very sad day. Unakuja, tumeona kwa video wako hapa vizuri. Aka kagunia kalikuwa kwa video kalikuwa kamejaa damu. This is the place. Tumekuja tumemkosa kabisa. Guys, na tumetumia tu hiyo video immediately. Ama wametutumia video wakamtoa, wakatumia video wakamua, lakini najua hawawezi muua juu wako na haja na yeye, wanamtesa tu haki. Guys, please tusaidieni to rescue our brother.
Mtu kubaya.
Hiyo harufu ina suffocate mtu, hata anavura tumbo vibaya sana. But lazima tu sacrifice guys, please, please guys. Come live with us, join our live. Join our live, tunaingia live jioni saa 1, saa 2, saa 3 hadi saa 4, mwisho ni saa 5. Please spare hata kama ni 30 minutes. Come give us hope, call, use this number, ndio sisi tuko nayo. Number ni 0702 860 770. Please, please, any of your support will be needed. Martin, me I hope uko na kitu ya kuambia.
Hii kenye tu naweza waambia ni mtusaidie guys na backup
Guys, hiyo ni mvua.
ndio at least jaribu kutrace Yuzzy juu ile video tulitumia it was exact, hata tumelidiwa na ile karatasi ya red tuliona kwa video na haka kagunia.
Na aka kagunia.
It is very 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 scaring and shocking.
Kuna mtu anakuja Martin.
Na mtu anakuja, tujifiche.
Hiyo ni kelele ya wapi hiyo? Sikieni guys venye watoto wanalia na wamama.
Inatoka huko, inatoka huko.
Sikia,
Sijui kama na kunanyesha.
Na ndio hiyo mvua. Sikia.
We really, really need your support guys.
Please guys, help us get you out of the forest.
Please, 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 please.
Juu kama sahi ako pahali na kuanze kunyesha, tuambie nini itamfanyikia please ake.
Na ako injured.
Na ako injured, ako hurt, hafeel poa. Manze guys, please put yourself in our shoes. Guys, with that all said and done, acha tutoke hapa juu ya mvua, tusipatwe pia na hao magaidi.
It will be for the better. Please msisahau pia kusubscribe for this channel, support our brother. Pia una like video yake. Please usiwatch video mpaka mwisho ukose kulike. Pia angusha comment. Unaweza sema oh, unaweza hata utuombee hapo kwa comment section. Unaweza hata tupea maoni yako, comment, ongea, talk to us. Pia sisi tunahitaji watu wa kuongelesha, tupigie simu, tunachukua simu anytime. Hata WhatsApp sisi tutakutext, tu text tafadhali kama unaogopa kuongea na simu. Pia wa M-Pesa number is open, hiyo tu namba ya Yuzzy 0702 860 770. Thank you guys. Martin, tuende kabla mvua haijatupata huko.
Twende tu kabla hiyo mvua, kabla tupatwe na hawa watu. Tutokelee hizi hapa ama.